Yesu aliyekuokoa hakukuokoa kwa hasara. Yesu aliyekuita hakukuita kwa hasara. Yesu alikuwa anatafuta atengeneze kichwa kwenye familia yenu, amekuchagua wewe. Na ni Yesu huyu huyu anaenda kukufungulia milango, milango ambayo utakuwa ukiangalia saa nyingine unashindwa kuongea, unabakia unalia we mwenyewe. Neno moja ninalo kwako, kila anapokupeleka Mungu usijiulize nitaongea nini, kwa sababu sio wewe unaenda, ni yeye amekupeleka na ndio atakupa ujumbe. Na kuanzia sasa ukiona mtu ana kansa, ukiona kilema, ukiona mtu ana ukimwi, bandika mikono bila kujiuliza uliza. Onyo la Roho wa Bwana juu yako ni kwamba usije ukamuasi baba yako. Sababu naona yanatokea kundi la watumishi wa Mungu sasa wakubwa wenye majina. Sema kijana njoo tufanye kazi huku, kijana twende huku, kijana twende huku. Hao ndio wachawi wenyewe. Usije madhabahu inayokutambulisha iheshimu maisha yako yote. Kuna neno zito nitakuwa sitaki kulisema. Mungu amenionyesha kuna watumishi ambao muda wao unaisha kabisa. Na hili siwashtue, ila tuombe kwa sababu ni lazima tuitoke, lazima iwe hivyo. Kuna watumishi wakubwa wana majina, ni matajiri, lakini muda wao wa huduma unaisha. Wakati wanaondoka, Mungu anataka kuinua kizazi kingine. Kwa unapoongelea kuinuka, usifikirie tu kuinuka kwa kupata madhabahu New Day Church. Hapana, Mungu anahitaji amesema hapa, mmethibitisha kwamba uchumi wa dunia saizi anataka uweke kwenye kanisa. Kwa lazima apate watu ambao wako tayari kupokea nguvu ya kiuchumi ili kuweza kuihudumia dunia. Mataifa yaliyoaminika yenye nguvu saizi yanapromoti usagaji, wanapromoti ushoga, wanapromoti kutoa mimba na vitu visivyofaa. Mungu anachukizwa na hali hiyo, anarudisha nguvu ndani ya kanisa ili tuweze kujenga utaratibu. Na kiongozi yoyote wa dini anayekubaliana na uchafu huo, Mungu anaenda kumkata. Siongelei masuala ya mwaka kesho, kuanzia mwaka huu inaenda kutendeka.